Eneo ni kaskazini mwa hifadhi ya taifa Serengeti, na huu ni upande wa Kogatende, na hapa ni jirani kabisa na mto Mara, eneo maarufu kabisa ambalo wanyama hawa aina ya nyumbu pamoja na pundamilia na wanyama wengine ambao huwemo katika msafara huo huvuka mto huu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linakuja na utaratibu mpya maalum wa mpangilio wa namna gani magari ambayo yamebeba wageni wataweza kutizama tukio hili adhimu pasi kuwa na madhara ya aina yoyote.
Tumeweka naweza kusema vibao vya aina tatu. Kibao cha kwanza kinaitwa parking, sehemu ya kuegesha magari wakati unasubiri kivuko, na kibao cha pili kinaitwa overflow, sehemu ambayo pia unaweza ukaegesha magari wakati kuangalia kivuko, na kibao cha tatu ambayo ni simenti kubwa, hicho ni kibao cha mwisho ambacho atakaye kwenda kuangalia kivuko haruhusiwi kuvuka hicho kibao kuelekea mtoni.
Tulikuwa tunafikiri kwamba ukiweka umbali huu, ukiweka gari yako umbali huu kutoka kwenye mto, labda wanyama wanaweza wasivuke, lakini tumefanya majaribio kadha wa kadha na yamefanya kazi. Tumeweka katika utaratibu huu na nyumbu wamekuwa wakivuka bila tatizo lolote. Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri ambao sisi tumeupokea na umekuwa ukifanya kazi.
Kiukweli ni changamoto kwa sababu tunajikusanya watu wengi katika sehemu moja, kinyume na kwamba kumbe tungeweza kuruhusiwa kutawanyika, kitu ambacho kitaalamu ningeita dispersal, kwa sababu sheria zilizoko sasa zinalazimisha sisi kuwa clustered, ambazo gari 150 ngapi zote zinakaa sehemu moja zikisubiri jambo hilo hilo.
Tumeweka idadi ya magari, kuna idadi ya magari 40, kuna idadi ya magari 20, kuna idadi ya magari 30 kutegemeana na eneo namna ambavyo mtu anaweza kuona kivuko. Kwa hiyo utaratibu uko vizuri kabisa.
Kwa kuanza inaweza kuwa ni changamoto kidogo, lakini ukiangalia kwa picha kubwa ni utaratibu mzuri sana.
Now we have this new arrangement of arranging the vehicles while waiting for the crossing. How do you see this arrangement, particular arrangement of the vehicles?
I think it seems fair so everyone can see equal.
Huh.
How do you see it?
Ah, perfect.
Yes.
Excellent.
Yes.
I've been here a couple of years. It wasn't like this.
Okay.
It was scrambling when the crossing starts.
Okay.
The vehicles have been scrambling. Who convinced you to come to Tanzania?
We have always had a dream to visit this beautiful country.
So you had a dream?
Yes.
You have been dreaming?
Yes.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.